Classic 105 Kasheshe.
Iwe.
Yes.
How are you doing today?
Fine, thank you.
Yes, sir.
Ulisikia ule mlevi alipatana na nini?
Na nani?
Na cheetah, Ruai.
Eh.
You know that's Ruai.
Eh, wapi? Eh.
You know that's our corridor ya wildlife migration kutoka Eldonyo Sabuk na kuingia pa National Park.
Really?
Na walevi ndio huwa wana discover hizo vitu kwanza.
Mlevi alipatana na cheetah hapo?
Usiku. Na paka zimeanza kufanya face painting hapa.
Because every story has a fun, wacky side.
Ha. Ha.
Classic 105 Kasheshe.
We know we've encroached on their territory so much, it's crazy.
It took the hope of jamaa wa bodaboda kuambia watu wa KWS ni paka mkubwa. Na hao pia walikuwa nafikiri ni leopard, kumbe is a cheetah.
Where do drunkards walk, by the way? Where can they just call do the men?
You know, ukiwa mlevi unakuwaga una concentrate kila kitu unaona. Ukiona miti inasonga unasema wewe nawaona. Nawaona tuko wengi.
Oh my God.
Alikutana nao usiku asubuhi 3 am.
I can't believe we still have drunkards who stagger today. We've never learned to control ourselves.
By the way, hujaiona Mnigeria amelewa akalewa akastagger. It's only Kenyans, it's only Kenyans.
Never.
Lakini ni kwa sababu hujaikutana na wale wanakunywa na zile pombe zinaitwa Marathat.
What is Marathat?
Marathat ile unafinya hivi kadogo, twingine wanaweka watu chupa twingine. Hizo hazifikagi hapa Jogoo Road. Kuna uto tupombe wanauza huko ndani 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 kabisa. Ukikunywa kamoja unalala 2 days.
Eh.
Ushakutana na hizo?
No.
Hata hazina alcoholic content. Sasa hiyo ndio mlevi anaona vizuri kila kitu whatever is moving, hata cricket. Wewe.